Ni kumtii Allah bila kumaasi. Wa an yudhkar fala yunsa, na takwa atajwe Allah wala asisahaulike. Wa taqwa an yushkara fala yukfar, ashukuriwe Allah wala asikufuriwe. Wa hadha wa hiya alkhawfu min aljalil, nako ni kumwogopa Allah. Walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani. Walqanaatu bilqalil, na kuridhika na kichache. Walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa ajili ya safari, kwa sababu alama za barabarani tumeshazijua zilipo. An yutaa fala yusa, Allah anachotaka ili uwe taqi, umtii na wala usimaasi. Allah anataka hilo. An yutaa fala yusa, Allah anataka utiifu, hataki kumasi, kufanya masia. Na lengo la Ramadhani, lengo la funga ni kwa ajili an yutaa wala yusa, ni kwa ajili Allah atiiwe na wala asiasiwe. Na walillahi alhamdu wal minna, mwezi huu wa Ramadhani watu wanamtii Allah na wala hawamaasi. Tunaomba na tunamwomba Allah haya tutakayoyachuma ndani ya mwezi huu yawe endelevu katika miezi mingine. Wa an yudhkara fala yunsa. Allah anachotaka kutoka kwa binadamu an yudhkara, akumbukwe, atajwe. Allah hataki kidogo msahau, Allah hataki asahaulike. Ndio kule katika maamrisho ya aya zilizokuja siku ya Ijumaa kama ya leo, Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmekuwa na imani. Kwa sababu wenye imani ndio wanaweza kusikia na kulifanyia kazi lile wanaloagizwa. Allah hazungumzi tu na kila mtu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmekuwa na imani. Na katika aya zote zilizokuja za nidaa ambazo zinazungumzia imani, ujue ujumbe unaokuja hawezi kila mtu kufanya, ni specific people. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salat, utakaposikia adhana siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, haraka nenda huko kusikia hiyo adhana. Wadharu bai'a, acha kuuza na kununua. Wadharu bai'a, acha kuuza na kununua. Maana yake anajua kwamba kabla ya kuja msikitini watu wanafanya yao ya dunia, ya biashara na shughuli zingine. Maana yake achana navyo hiyo kwa sasa. La'allakum tuflihun, mtafaulu. Mkifanya hivyo mtafaulu. Kinyume chake, unasikia adhana siku ya Ijumaa na Allah amesema acha vyako, njoo kwa Allah ukaendelee na vyako, hapo hakuna la'allakum tuflihun, utapata hasara. Laqad khasira khusrana mubina. Anayeendelea na biashara hali ya kuwa amesikia adhana siku ya Ijumaa, huyo faqad khasira khusranan mubina. Fa idha qudiyat as-salah, swala ikiisha, msibaki msikitini. Allah anakwambia rudini kule kule, rudini kule kule mlipokuwa mnafanya hizo kazi za halali. Fa idha qudiyat as-salah, swala ikiisha, fas'au ila dhikrillah. Fa idha qudiyat as-salah fantashiru fil ardi, nendeni sasa, nendeni. Mkulima aende sehemu yake, mfugaji aende sehemu yake, mwenye kazi yake aende, mwalimu aende, daktari aende, hivyo mwanafunzi aende sehemu yake. Fas'au na huko mtafute fadhila, mtafute riziki, mtaweza kuishi na familia zenu. Lakini mkiwa huko, wadhkuru llaha kathira, wadhkuru llaha kathira, mtajeni sana Allah kwenye shughuli zenu. Na ndio maana Allah anasema kama maana yake ayudhkara fala yunsa, akumbukwe. Allah anasema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni, nikumbukeni, nitawakumbuka. Hivi Allah anakwambia nikumbuke, afu Atakukumbuka wewe. Hilo nalionaje? Ni dogo hilo. Kwa hiyo amri imetoka mina samaa, imeshikiliwa na Jibril. Aya inasema fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitawakumbuka. Haina maana kwamba Allah hatuoni wala hatukumbuki, lakini yule siku zote anayekuwa karibu sana na mlezi wake ndio anayepata matunda. Hata mtoto akiwa mtiifu karibu na mzazi wake, akiitwa anakuja, akipigiwa simu anapokea na anasikiliza, hata kama kawa mkubwa namna gani, huyo mtoto anakuwa karibu sana na matumaini ya mzee inakuwa kwake. Lakini kama mtoto anaitwa haji, akipigiwa simu hapokei, akitumwa haendi, ingawaje ni mtoto wako, unasema naam, hapo kuna kazi. Ndugu zangu katika imani, Allah naye anapenda wale wanaomkumbuka sana, Allah atawakumbuka sana. Na namna ya kukumbukwa na Allah ni kuendelea kukufungulia baraka za dunia. Utafunguliwa baraka za dunia kwa sababu wewe una concentrate sana na yeye. Ndugu zangu katika imani, mfalme mmoja, hii dunia jinsi ilivyo, iangalie kama ilivyo, na haya mambo ni wewe uchague unataka usimame wapi, na Allah anakutakia dhana nzuri. Mfalme mmoja zama hizo alikuwa na watumwa wake, akawachukua watumwa wawili, akawaambia, chukueni mifuko ya salfeti, nendeni katika lile shamba mjaze maembe na malimao, jaza kila kitu humo. Katika walioenda mmoja akasema, yaani nijaze machungwa, maembe, mananasi, mapera, mtabebaje? Mtabebaje? Ngoja mimi nijaze hizi takataka, akakusanya kusanya matakataka yale ya majani ya miembe iliyokauka, akazoa akajaza ili mzigo wake uwe mwepesi. Kwani mfalme atakagua humu ndani kuna kitu gani? Hawezi kukagua, yule ni mtu mkubwa, hawezi yeye akiona gunia limejaa hawezi kukagua. Bidhaa imetutuma. Ngoja nisikilize. Mfalme akasema, tubebe haya machungwa, malimao, mapera tuyajaze, mimi nitabeba hivyo, nikifika pale nitatua. Wamekwenda mbele ya mfalme, aambia mfalme, tumekuja na viroba vimejaa. Mfalme akasema, sasa mmefanya vizuri. Sasa ni hivi, ninawapeleka jela. Chakula cha jela mtakayoenda, chakula chenu ndicho hicho mlichobeba kwenye hivyo viroba. Kwa hiyo kila mmoja achukue kiroba chake na kwenda kuwafungia jela miaka 3. Chakula chenu ndio hicho. Naambia yule aliyobeba majani. Habari kwake ilikuwaje? Hakadha duniani tumeambiwa tuwe wacha Mungu, tujaze vitu vizuri katika mifuko yetu, ndiyo zawadi pekee tutakayokwenda kuitumia kaburini. Kuna mtu anasema takwa ni nzito sana, mimi nitabeba vingine hivi vingine vyepesi vyepesi, zinaa, utajaza kidogo pombe, utajaza kariba, vingine vyepesi vyepesi. Sasa unafika kwenye kaburi uko peke yako, mfuko wako una nini? Mbona takwa hatuioni? Sasa kula hicho ambacho ulikibeba katika mfuko wako. Ayuha nnas, enyi watu, enyi waja, takwa ni silaha, ni hazina, hata kwa watoto wetu wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa. Wewe umekufa na watoto umewacha. Kinachofanya generation ikaendelea kuwa smart ni wewe kuwa mcha Mungu, na hili Allah amesema katika sura An-Nisa aya namba 9, waliyakhsha alladhina, na waogope wale ambao lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na wachelee wale ambao laiti wataachiwa watoto wadogo na wao wamekufa, wakawaacha watoto wadogo madhaifu, fakhafu alaihim, bila shaka wataogopa, itakuwaje mimi siku nikifa na mtoto wangu ndo kwanza yuko nasari. Nini solution ya hiyo hofu yako? Falyattaqullah, ondoa uoga kwanza, kuwa na wikaya.
Kuwa na takwa, waliyaqulu qawlan sadida, alafu sema na watu maneno yaliyokuwa mazuri. Hiyo ni silaha peke yake. Hata ukiondoka watoto wako wataendelea kuishi azifu kama bado uko hai, lakini kilichosababisha ni takwa. Ndugu zangu katika imani, takwa ina uwanja mpana sana, na ndio maana Ali ibn Abi Talib alipoulizwa juu ya takwa akasema maneno haya kwamba mambo manne yashike sawasawa, ile la'allakum tattaqun, shika mambo manne: alkhawfu min aljalil, kumuogopa Allah. Na hili ndio jambo kubwa sana. Ukimwogopa Allah wewe umeishi duniani vizuri, usipomwogopa Allah wewe umeishi duniani vibaya. Na ndio usia ya watu wote ambao waliotanguliwa walihusiwa hivyo, walihusiwa hivyo. Takwa ni funguo za riziki. In tattaqullah yaj'al lakum furqana. Takwa ni ufunguo wa mafanikio. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Tunataka riziki, alaika bitaqwa Allah, jilazimishe kuweka kinga na maasi, takwa utaipata, riziki utaipata. Unataka msamaha kwa Allah, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati wa yu'dhimu lahu ajra. Unataka ufutiwe madhambi, unataka upandishwe cheo duniani na akhera, alaika bitaqwa Allah. Ni jambo kubwa. Mpaka Ramadhani inakuja watu wanashindishwa na njaa kwa sababu ya takwa. Tunaitafuta takwa kwa sababu takwa ndio inayempandisha mtu daraja, takwa ndio inayepata riziki ya halali ukakinai, takwa ndio inayekupa watoto wema, takwa ndio inayekupa mke mwema, takwa ndio inayekubakisha kazini, takwa ndio inayokingwa na mashaitani, unaweka sheni baina yako wa baina shaitani. Takwa hauingiliki kirahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadai siku moja alienda kuswali salatul fajri, alienda kuswali salatul fajri. Hadithi ya Irbad bin Sariya, akatoa mawaidha makali sana, akatoa mawaidha makali na masahaba walikuwa wanasikiliza kama mnavyonisikiliza, mpaka mmoja katika masahaba akasema kaannaha mauidhatu muwaddi, mbona kama mawaidha ya kuagana ya Rasulullah, mbona kama unatuaga, hujawahi kuzungumza kwa hisia kali kama hivyo. Sasa tufanye nini baada ya wewe kuondoka? Faausina, tunaomba usia, tunaomba usia. Watu wema wanajua ishara za mtu kuondoka. Huyu bwana kama dalili za kuondoka, anataka usia kutoka kwake. Lakini watu wa siku hizi, na mtu unamuona kabisa anataka kuondoka, kutafuta usia kwa baba hutaki, unataka kadi ya benki. Naona kama hivi kadi yako uliweka wapi? Bana, tafuta usia, mwambie mzee niusie. Wewe utaondoka, sisi tubaki vipi? Masala ya benki, kadi ya benki inahusu nini? Hati za nyumba, unauliza hati za nyumba. Ndio zama tulizonazo. Unaona watu wanahangaika, wako busy na kutafuta hati za nyumba zilipo, kwa sababu mzee yuko ICU. Mzee yuko ICU. Faausina, tuusie ya Rasulullah. Akaambia usikum bitaqwallah, nataka muishi vizuri, usikum bitaqwallah, ninakuhusieni juu ya takwa. Takwa, yaani mkiwa na takwa mmeshatoboa kwa Allah, mnafika salama. Lakini sio hilo tu, kwa sababu mtakuwa viongozi baina yenu, lazima muwe wasikivu kwa viongozi wenu. Sio kusikia na utiifu. Mkiwa na takwa mkawasikiliza viongozi mkawatii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu wa safiyuhu. Amma ba'd, fa ya humat al-islam wa huras al-aqida, usikum wa usi nafsi maratan thaniya bitaqwa Allah, bitaqwa Allah, bitaqwa Allah. Alayka bitaqwa Allah in kunta ghafila. Ikiwa umeghafilika, beba silaha ya takwa, ndo hazina yako. Watazawad min at-tuqa fa innaka la tajri, chukua zawadi ya uchamungu kwani haujui. Idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr, usiku ukiingia kama utatoboa alfajiri, hujui. Zawadi yako ni takwa peke yake itakayokusaidia, sio akaunti yako, sio mashamba yako, sio mifugo yako, sio watoto wako, sio wake zako, sio rasilimali zako zitakazokusaidia. Alaika bitaqwa, bitaqwa Allah. Kitakachokusaidia ni hii takwa tunayoizungumza sasa hivi, nako ni kutii maamrisho ya Allah na kuacha makatazo ya Allah. Ukifanya hivyo, anta taqiyu, na inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ni namna tu ya kuikandamiza nafsi. Kama umeweza kufunga ukaacha mikate yako sambusa, ukaacha egg chop, ukaacha juisi ya miwa, nafsi ambia ya nafsi tuba, fa inna mauta qad hana watwi hawa fa inna hawa ma zala fatana. Nafsi unaikandamiza, na saa ingine mtu akashinda pale sitting room, na saa ingine friji yako iko pale pale sitting, unaifungua unachungulia, unaifunga tena. Nafsi tazama, hakuna anayekuona. Ukiangalia kulia kushoto, hakuna anayekuona, unaifungua unaiangalia ile juisi ya miwa, ambia atakuwa hakuna cha Mungu huko hapa. Unatoboa mpaka jua linazama, unawahi ile kitu na unakuwa umefaulu. Vipi unashindwa kujizuia na haramu? Ikiwa halali umeweza kuizuia, haramu inakushindaje? Inakushindaje haramu ambayo ni ngumu kuliko hii haramu? Ikaje tena mwezi wa Ramadhani umeisha, eti tunakuona kila kunu unakunywa kabisa taskalaga, unakunywa konyagi, yaani umeshindwa kuiangalia konyagi, usema mwezi wa Ramadhani niliacha juisi ya miwa, nini konyagi bwana, ukaiacha na yenyewe ili takwa yako ibaki sawa sawa. Ibadallah, ni kazi sana kuzitengeneza nyoyo mpaka zikawa na takwa, ni kazi sana. Na Mtume alifanya kazi hii kwa miaka 23 na bado nanga zilipaa. Sio nanga zilipaa kwa watu wake, kwa baba zake na wajomba zake hawakumuelewa. Abu Lahab hakuelewa takwa, Abu Jahali hakuelewa takwa, na yeye ni baba yake Mtume, na Mtume ndo anapewa wahi, anaihubiri takwa, baba hajaielewa. Kwa hiyo mimi na wewe ambaye tumeielewa kidogo huku Mbeya, ushukuru sana Mungu. Yaani wewe ungekuwa kipindi Mtume yuko hai, wewe ndio ungeitwa sahaba, wewe ndio ungeitwa sahaba. Vipi sasa tutaipata takwa ibadallah? Kaifa takunu taqiya, vipi utakuwa na takwa? Awalan, mosi, an tuhibba Allah akthara min ayi shay. Tunataka kuona hicho ni kipimo cha kwanza cha kuelekea kwa wewe mcha Mungu. Mke wako unampenda, tayib. Watoto wako unawapenda, tayib. Mali zako unazipenda, tayib. Madaraka unayapenda, tayib. Vyote hivi uvipende, lakini usivipende kama unampenda Allah, kwa sababu hivi havikupeleki chochote popote. Ukiwapenda watoto sana hawakupeleki kaburini wakanufaika na wewe. Ukipenda mali sana, mali utaiacha duniani. Umependa mke na watoto utawaacha. Umependa madaraka na vyeo utaviacha. Nani anayebaki? Ni Allah. Allah mpenda naye utakutana naye. Hilo la kwanza. Thanian, An tastashira muraqabatu llahi daima, uhisi katika maisha yako kwamba saa zote Mwenyezi Mungu yuko anakutazama, yaani yuko kwenye telescope anakufuatilia. Bila shaka utapenda asikuone katika yale makosa. Istashir, hisi hivyo kwamba muraqabat Allah, muraqabat Allah, Allah anakuraqib, anakufuatilia, anakufuatilia. Hakuna alioachwa hivi hivi hafuatiliwi, Allah anakufuatilia. Ukishahisi hivyo, utajiepusha na yale ambayo hutotaka Mungu akuone katika hilo. Thalithan, albu'd an al-maasi wal awzar, kuwa mbali katika maasi na madhambi. Ukiwa mbali na maasi na madhambi, wewe tayari ushaanza kuonekana una takwa. Rabi'an, an tataallama, ujifunze kaifa tuqawamu hawaka wa taghlibu alayhi, ujifunze namna gani utashindana na matamanio ya nafsi yako na uyashinde. Haya ni masala ya kujifunza. Ujifunze namna ya kupambana na matamanio, na hapa ni chuo cha kujifunza namna ya kupambana na matamanio. Ni ngumu hilo. Ukifaulu hapo anta taqi. Lakini mwisho, khamisan, an tudrika makaida ash-shaytan wa wasawisihi, lazima ufahamu tekniki za sheitani na vitimbi vyake ili upate kujiepuka vitimbi vya sheitani. Ukitambua vitimbi vya sheitani ni hivi, ni viache, wewe umeshanyooka. Ibadallah, enyi waja wa Allah, kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo waliokuwa kabla yenu waliishi katika dunia nao pia walifaradhishiwa, la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu, ili mpate takwa, ili mpate kinga ya kutoyaendea makosa, mpate kinga ya kutokufikia maasi, mpate kinga sawasawa, mpate kuishi nayo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, ikiwa tunajua tuko katika kozi maalum ya siku 29 ama 30, haya tunayafanya yanaendelea kubusti na kutia nguvu katika ile takwa yetu ndogo tulionayo, ili mwezi ukiondoka takwa imeshajaa. Hata simu ikiisha chaja, unaichomeka kwenye chaji, inaingiza chaji 100%. Ramadhani ikiondoka, simu zetu zimejaa 100%. Ni sisi sasa kuichomoa na kuendelea kuitumia hiyo chaja kwa miezi 11. Kwa miezi 11 ndio tuje tuichaji tena. Allah atujalie katika hao. Maudhui ya takwa ni maudhui nzito na aya ziko nyingi, tukomee hapo kutokana na muda, na Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wanaosikiliza maneno na wakayafanyia kazi yale mazuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad.